Hey everyone, Anna here. I'm speaking from AJS TV USA. Guess what? Today I'm in Atlanta, Georgia. Tumeona matangazo, tumesikia kwamba kuna shughuli inakuja, urithi, urithi. Ukigeuka huku tunasikia urithi. Kwa hiyo na mic ya AJS TV ikapenda ije itembelee Atlanta, Georgia, kwa sababu this is where things will happen in August 30th. Ningependa ndugu zangu nianzie kwanza, katikati yenu kuna memba wa Dakota, kwa sababu naamini hii urithi imetokana na kitu kinachoitwa Dakota.
Urithi Festival ita bridge the gap between sisi tunaofahamu na watoto wetu ambao watajifunza mengi, watajua asili yao, watajua wapi wametoka. Kwa hiyo ni event ambayo lazima kama TCG as a leadership team tuliona ni muhimu sana ku participate na kuhakikisha hii shughuli inafanya kwa hali ya juu sana.
Urithi kama urithi ni tunataka kutangaza asili yetu sisi hapa Marekani ili kwa hawa young generation ambao wanakuwa sasa hivi waelewe sisi tumetoka wapi.
Okay. Okay, vizuri kabisa. So, nije upande huu. My sister, beautiful sister like our designer, umemwona alivyo. Wewe kama mwanakamati wa jumuiya ya Atlanta, mnajiandaa nini? Sisi tutegemee nini katika hii shughuli ya urithi?
The biggest thing tunataka kujua watoto wetu wajue the culture, their background, kama kaka Charles alivyosema, kwa sababu ni muhimu watoto wajue wametoka wapi. Unajua kuna more to our heritage kuliko wanavyoona kwenye TV, kwa sababu it doesn't really show the pure culture ya sisi wa Tanzania. Kwa hiyo urithi inaleta kitu hapa Atlanta kuwaonyesha watoto wetu utamaduni wetu, culture yetu, kuanzia mavazi, chakula. Unaona kuna conversation circles zitakuwa zinaendelea during that time ambao watoto wataparticipate. Kuna michezo ambayo imeandaliwa ya watoto kuparticipate. Hii kwa sababu tunajua community yetu imekuwa na kuna watoto wengi sana ambao hawajawahi kufika Tanzania.
Wow.
So this will help kwa wale ambao hawajawahi kufika Tanzania kujua culture yao and be proud kwa wao ni Watanzania, kwa sababu saa nyingine kuishi Marekani and what you see on TV is very different to the reality of life. Unaona? Kwa hiyo hii urithi tunameleta hapa, tunategemea watu watakuja na watapata kuona what it is like kwa Mtanzania.
Okay.
Umeelewa?
Wow, kwa maana hiyo watu watakuja watatesti Utanzania kupitia chombo cha urithi. So dada Nabila, wakati umeshikilia hiyo mic, mimi kama mtu ninayetegemea kuja kwenye urithi, ni kitu gani unafikiria kitakuwa exciting, kwa sababu ma event huwa yanafanyika, si ndio? Yanafanyika sehemu mbalimbali na watu mbalimbali. What's the unique katika urithi, umeelewa eh?
Hivi vitu tunapokuja hapa sio kwamba tunavisahau, lakini ni vitu ambavyo hatu practice on a daily basis. And so kwa watoto wetu kama Da Patricia alivyozungumza, kuna wengine hawajawahi hata kwenda nyumbani, kwa hivyo hawajui hivi vitu, ushaona. Na sio watoto tu, tunategemea kupata Tanzanian friends ambao watakokuja wataona ni jinsi gani pale tutakuwa tuna machanuo ya kuchana nywele yale ya mbao, ni jinsi gani tuna practice urithi wetu kwenye chakula. Sometimes hawa watoto hawajui hata kula ugali, ushanifahamu, jinsi ya kushika na mkono, washazoea kisu na kijiko na uma, ushaona eh? Kwa hivyo the way unavyokata ugali ukaula pamoja na nyama, vitu kama hivyo, au mboga zozote.
Kutakuwa kuna watu wanaonyesha jinsi ya kula chakula kwa mikono au okay, all right.
Yes. Yes, kutakuwa kuna vibanda tofauti ambavyo tutakuwa tuna different activities, and so one of that activities will be jinsi ya not only kula ugali but unatengenezwa na kitu gani, watu hawajui, ushanifahamu, vitu kama hivyo.
Ehe. Okay. Kwa maana hiyo watafundisha vyakula vyetu vya kimila, vya nyumbani.
Yes. Yes, kwa hiyo.
Mnaona, na jinsi ya kuandaa na jinsi ya kula, which ita expose watoto wetu, si ndio? Katika hii mambo ya urithi, mnafanya nini kuhusu watu ambao ni wafanya biashara kama wapo?
Tumeweka kufungua mianya kwa wafanyabiashara na Dakota imejipanga vizuri sana kwa kushirikiana na Tanzanian Community of Georgia kuhakikisha kwamba wafanyabiashara nao pia wana participate. Na katika ukienda kwenye website ya kuregister, zipo Different packages, vifurushi tofauti ambavyo wafanyabiashara wanaweza wakaregister. Kama unahitaji kuja ku showcase your business, iko pale.
Okay.
So wafanyabiashara wa aina zote, yeah,
One. Wow.
Yaani ili hichi ni kitu ambacho cha kutumotivate tufanye tuje, kwa sababu kwenye kama mfano kwenye NNB mimi sikuwa najua kwamba kuna wana special services kwa ajili ya diaspora. And so tafadhalini mukija pale muta find out vitu vingi sana ambavyo tulikuwa hatuvijui, na hawa ni ma sponsors again wanatoka kutoka Tanzania nyumbani na watatuelewesha, na ni vitu ambavyo vina manufaa na sisi.
Yes.
Sio hivyo tu, lakini pia NIDA wanakuja. So kutakuwa kuna passport services as well as NIDA services, vitu ambavyo tunachukua muda mwingi sana kutumia na kupata huduma kama hiyo tunapokuwa hapa. Kwa hivyo wanakuja hapa hapa, wanaletewa mlangoni kabisa.
Ni kweli.
Kwa hivyo sio jambo la kukosa.
Wow. Kwa hiyo mtu anayeangalia saizi na anaishi hapa Marekani, anachotakiwa kufanya ni nini ili aweze kuwa part ya hiyo?
Tuna website yetu ya Urithi, and that is www.urithifest25.org. Once you go there, una uwezo wa kwenda kwenye registration na uka register wewe pamoja na familia yako.
Asanteni sana. Ana kutokea AJS TV USA na lovely beautiful people from Atlanta, Georgia.
See you there.
Bye.